Wanawake ambao bwana,
Vinara.
umetoa neno zuri kabisa la kutaja sifa zao. Au bwana wanatokea Flaviana Matata Foundation. Tupo na Linet Masala ambaye yeye ni meneja miradi. Tupo na Susan Cleophas ambaye ni afisa miradi masuala ya hedhi salama na afya ya uzazi. Sasa kubwa ambalo limepelekea sisi kuwa nao hapa leo katika Mamamia ya EastAfricaRadio, tunataka kuongea nao kwanza kuhusiana na masuala ya hedhi, lakini pia uelewa wa jamii na namna ambavyo hali ilivyo kwa sasa hivi tukirejelea na miaka ya nyuma. Jamii inaelewa, lakini pia namna ya kumfanya huyu binti akawa salama. Kuna tangazo moja nililiona kwenye TV, kuna mwalimu ameingia darasani akasema, haya, kama jana unajijua uko shule, pita mbele, pita mbele.
Mm.
Basi wakwambia wakapita ti, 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 ti. Kuna binti moja akawa amesalia kwenye kiti. Ama sasa wewe je, ulikuwa Kwa nini ukuja shule?
Kigugumizi.
Mwalimu, nilikuwa naumwa. Kuna kivulana kimoja nakwambia, ha, na wala watu wa vile hawakosekanaje darasani.
Mm.
Mtoto wa kiume mpambe nuksi yule.
Mm.
Mwalimu muongo huyo, ndio zake huyo, wiki nzima hajaja shule, ndio zake, alikuwa haumwi wala nini. Sasa yule mwalimu akamchalaza viboko.
Oh.
Yule binti alivyochapwa viboko, yule binti alichokifanya akarejea kwenye kiti chake pale, akanamwambia shoga yake, ambia sasa wewe naye, kwani hujamueleza mwalimu ukweli? Akamwambia mimi ninawezaje kwa hali ile kuja skuli hapa na vyoo vya shuleni unavijua, kwamba yupo katika hedhi, vyoo vya shuleni mazingira sio rafiki, kwanza hakuna maji. Sasa mimi ninakuja na balaa lile mwenzangu, ninakuwa katika mzunguko wa siku za hedhi, nakujaje skuli?
Ndio. Mm.
Na unajua pale mtu ameenda ndogo wala usiku yani 3, 4, 5, wengine mpaka 7 anakwenda.
Ndio.
Sasa ukakae sehemu ambayo ina maji, mama, si utavunda si watakunua, watakukimbia na utawashwa pia usipojisafisha.
Ah, kwanza utatoa harufu shoga yangu. Mm. Ndio. Kwanza hata hautaweza kuwa na uhuru wako.
Of course.
Huwezi kuwa na uhuru.
Kwa hiyo sasa yule mwalimu aliposikia yule binti kwamba ile ndio sababu ilimfanya yeye asije skuli, mwalimu yule akajiona kama vile mwenye hatia.
Hakuwa mwanamke mwanaume.
Mwana mwalimu wa kike. Kwa akajiona kana, jamani nimemchalaza bure, kumbe lakini akasema kwamba hichi kitu kweli.
Jamani.
Kwa sasa leo tuangalie pia hayo, pia tunayaangalia kwa sababu tunapozungumzia masuala ya hedhi tunaangalia pia mazingira ambayo watoto wanakuwa shuleni pia. Kwa sababu hata mwenyewe nakumbuka mimi wakati niko shule, kwa sababu mimi siku ya kwanza mwenyewe ile mara ya kwanza naiona hedhi yangu nilikuwa niko zangu shuleni.
Mm. Nyie.
Unaona? Tena nimeinuka zangu mama, ninasikia kama vitu vya joto joto, vya moto moto vya mpita.
Mm.
Sasa nikasema vipi kwani?
Nini?
Nikasema ngoja kwanza niende msalani. Sasa nimekwenda msalani kule nikakuta mama yangu na sketi tena nyuma ikawa na kidoa. Nilichokifanya nikageuza ile sketi mbele.
Ndio ukaeka mbele.
Sasa kurejea tena darasani ikabidi nikae hivi. Hivi sasa si ili sijekachafua tena upande huu mwingine.
Ndio.
Sio unanielewa uzuri?
Ndio.
Na maji kule chuoni hayakwepo. Kwa hiyo nikawa nasubiria ifike saa 6 nipate kurejea nyumbani nikamueleze mama.
Jamani.
Sio unanielewa?
Hedhi ni fahari lakini sasa inakuwa kama kero.
Mateso. Sasa leo tuko hapa na Linet Masala ambaye ni meneja miradi pamoja na Susan Cleophas ambaye ni afisa miradi masuala ya hedhi salama pamoja na afya uzazi.
Kama tusipojipanga.
Hao wote wanatokea Flaviana Matata Foundation. Karibu sana jamani.
Tumefurahi kutokuwa na nyinyi jamani, warembo, toeni sauti tuwasikie.
Asante sana.
Nawachokoza. Linet, mmejipangaje Susan kwenye kusherehekea siku ya hedhi kama Flaviana Matata Foundation?
Na kwenye kusherehekea huko tuziangalie hizi changamoto ambazo zipo kwa hawa mabinti.
Mm. Yeah.
Kama taasisi, moja kati ya kazi kubwa ambayo tunafanya ni kuhakikisha mtoto wa kike anafikia ndoto yake kwenye elimu, na kwenye kufanya hilo tunaangalia changamoto ambazo mtoto wa kike anakutana nazo, na moja kati ya vikwazo ambavyo tunafahamu sasa hivi vinaonekana ni kikubwa sana ni swala zima la hedhi.
Mm. Ndio.
Kikawaida, sijui kama watu wengi wanajua kwamba kwa kawaida mtoto wa kike akikosa vifaa na mazingira salama anakosa siku 5 mpaka 7 darasani.
Ndio.
Ni kweli?
Kwa hiyo hiyo ni kwa mwezi. Tukipiga mahesabu haraka haraka kwa mwaka inawezekana ikawa kwenye siku 60 tu 70. Na tunategemea mtoto huyu afanye vizuri shuleni.
Of course.
Kwa hiyo sisi kama taasisi tumekuwa tukifanya michakato mingi, lakini kwa mwezi huu tunashirikiana na wadau mbalimbali kuhakikisha kwamba changamoto hii inazungumziwa. Lakini sio tu kuzungumziwa, inatatuliwa na kuonekana jinsi gani ya kuweza kufanyiwa kazi. Hivyo basi tutafanya na tunaendelea kufanya miradi mbalimbali na watu mbalimbali tukishirikiana na Marie Stopes katika kuhakikisha kwamba watoto wa kike wanapata elimu. Umeongea hapo awali kuongelea ile video kwamba mtoto yule wa kike alikosa wiki nzima shule.
Wiki nzima hakuwepo skuli.
Hizo ni siku 5 unakuta alikosa kuja shule kwa sababu akiwa kwenye nini? Kwenye hedhi.
Kwenye hedhi.
Lakini ukiangalia ni vitu gani vinavyopelekea, unakuta ni mazingira ya shule.
Sawa sawa.
Sawa, shule zetu nyingi zimejengwa lakini unakuta zinakosa miundombinu kwa ajili ya kuweza kumhifadhia mtoto wakati akiwa kwenye Hedhi, tukiongelea vile vyumba maalum vya kubadilisha pedi.
Mhm.
Kwa hiyo ni kitu ambacho pia kama taasisi tumekuwa tukiangalia jinsi gani ya kuboresha mazingira, tunajengaga vyoo vya shule, hasa kuangalia jinsi gani mtoto wa kike anaweza kupata mazingira ambayo ni safi na salama.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwa mwezi huu tupo kwenye coalition.
Mm.
Kuna coalition ni umoja wa mashirika ambayo yanaangalia masuala mazima ya hedhi kitaifa.
Mhm.
Kwa hiyo sisi kama taasisi ya Flaviana tupo moja kati ya shirika ambalo lipo katika mpango ambao ni tunafanya na serikali kuhakikisha kilele cha mwaka huu kinafanyika Kigoma.
Ndio.
Okay.
Kwa hiyo kuna maadhimisho mbalimbali, mojawapo ni kwenye kuna kukimbia, kutakuwa na marathon Kigoma, lakini pia kulikuwa na marathon Dar es Salaam kwa ajili ya kuchangia pedi kwa watoto wa kike ambao wanatoka kwenye mazingira magumu.
Mm.
Lakini vile vile kama taasisi sisi binafsi tutaenda kufanya mradi mkoani Mwanza
Mm.
Mm.
katika shule ambayo iko pembezoni kidogo na mji, iko wilaya ya Magu, ambao tutaenda kuwafadhili watoto wa kike mataulo ya kuweza kujihifadhi kwa watoto 586.
Mhm. Mm.
Wow.
Sawa sawa.
Ndio.
Safi sana.
Umezungumzia swala la maadhimisho. Kwa nini Kigoma?
Kitaifa ni sehemu ambayo imechaguliwa kutokana na takwimu zinavyoonekanika.
Kwa nini Kigoma?
Kwa
Mm.
Mm.
hiyo kuna mikoa ambayo unakuta kila mwaka kama coalition huwa tunakaa na kuangalia ni wapi pa kuenda.
Sawa sawa.
Mwekeze nguvu zaidi.
Muongeze nguvu zaidi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kule haiendi Azaki moja, haiendi Flaviana Matata, ni mmoja wa Azaki ambazo zinafanya kazi
Mhm. Mm.
Mm.
kwenye swala zima la kuangalia mtoto wa kike anakuwa na mazingira salama, hususan kwenye swala la hedhi.
Mhm.
Ndio.
Yeah, ndio.
Na tumeamua kuvunja ukimya sasa hivi ili swala liwe la pamoja. Sijajua hali ikoje kwa huko Kigoma kama mmetangulia na kufanya utafiti kadha wa kadha.
Wapo watu ambao wameenda, ndio maana nikasema ni coalition na ni mpango ambao umekuwa ukifanywa kwa muda mrefu.
Mm. Ndio.
Maandalizi yake yamekuwa yakifanywa kuanzia mwaka jana kuelekea mwaka huu. Kwa hiyo ni maandalizi ambayo yamekuwa marefu.
Mhm.
Alafu pili, kama nilivyosema awali, haifanyi taasisi moja, inafanya na serikali. Na ndio maana hata ukienda kwenye inaitwaje handle hizi kurasa za Instagram utakuta wanaelezea
Mm.
Mm.
kwamba wameonyesha kuna maelezo mbalimbali ya watu wanavyoenda, kuna jinsi ya kudonate, yani kuna hatua mbalimbali, lakini maandalizi yameanza kufanyika katika eneo husika.
Mm.
Yeah.
Mm. Suzu, uongee nawe kidogo katika hilo.
Na
Mm.
Okay. Kwa nini wameamua kwenda huko kwa 82% kanda ya Ziwa? Ili tatizo ni likubwa sana.
Mm.
Wameamua kwenda kuadhimishia huko kwa sababu kanda ya Ziwa hichi kitu kimeonekana ni kikubwa sana, wakaamua kuchagua Kigoma.
mhm.
Mm.
Ndio. Lakini pia sisi tumeamua tunaenda huko pia, lakini tumeamua tuende Mwanza, Magu, shule inaitwa Bukenwe Secondary.
Mwanza. Mm. Mm.
Tutaenda huko, tutagawa pedi kwa wanafunzi 586, lakini pia tutawapatia elimu ya masuala ya afya ya uzazi pamoja na hedhi salama tukishirikiana na Marie Stopes.
Mhm.
Mm.
Ndio.
Sasa tukirejea katika nafasi yako kuhusiana na masuala ya hedhi salama pamoja na afya ya uzazi, sasa hivi tukirejea kwenye jamii kwa miradi ambayo mmeifanya tangu kuanza kwake mpaka kufikia hii leo, mnaona mwitikio wa jamii hupo kwa ukubwa gani? Uelewa wa jamii hupo kwa asilimia ngapi?
Kikweli mwanzoni tulivyokuwa tunaanza, jamii ilikuwa haipo wazi kabisa kwenye haya mambo.
Mhm.
Mila na desturi zinakandamiza sana mabinti. Tulishaenda kufanya mradi, kuna sehemu tulienda kufanya mradi tukatafiti, tukaona jamii haiko wazi kabisa. Masuala ya mila na desturi yamekandamiza sana ili swala la mabinti na wanawake.
Mm.
Kuna utafiti tuliufanya, binti na mwanamke akiwa katika siku zake haruhusiwi kabisa kuchuma mboga, kuna shughuli hawezi kuzifanya.
Mm.
Yes, wanasema kwamba hiyo wanasema kwamba zile mboga zinanyauka.
Haruhusiwi.
Ndio.
Mm.
Haruhusiwi kuchuma mboga, haruhusiwi kupika, haruhusiwi kuchota maji kisimani, haruhusiwi kabisa.
Mm. Yes. Mm, mm, mm.
Inaonekana kama mkosi.
Yatakauka. Yatakauka maji.
Jamani.
Eh?
Na hiyo si kweli, ni mila tu, watu wanaamini hivyo. Kwa hiyo lengo letu sisi ni kuifanya jamii iondokane na hizo imani.
Mm. Mhm.
Na kitu kingine tulikuwa tunatamani kwa kushirikiana pamoja jamii iweze kuelewa kwamba siku mtu binti au mwanamke akiingia katika siku zake sio ugonjwa, hicho ni kitu cha kawaida, na
Mm. Mm.
Ndio.
wanatakiwa vijana na wanaume wa support, washirikiane kwa pamoja,
Kushirikiana kwa namna gani?
wasiwanyanyase. Unakuta tunamuuliza kabisa mwanaume ped, anasema mama anasema mimi siwezi kumuonesha mwanaume wangu ped, siwezi nikamtuma.
Mm.
Mm.
Kwa nini?
Anasema mila na desturi haziruhusu. Kwanza nikiwa katika siku zangu haruhusiwi kuniona.
Sasa mume wangu mimi nitajificha wapi shoga yangu?
Jamani.
Siruhusiwi kulala naye kitanda
Chumba kimoja na mume wangu
Shughuli tunayo.
kimoja.
mimi nikukimbie.
Ya, siruhusiwi kulala naye kitanda kimoja.
Lakini vitu vipo, vitu hivi vipo.
Vipo. Na ni wanaongea kabisa, hatutungi, ni wanaongea kabisa.
Naam.
Kwa lengo letu sisi, mila zinawakandamiza, tunataka tuvunje hizi mila na dhana wanazozidhania wao.
Hizo mila.
Na tunatamani wanaume vijana waelewe hichi kitu ni cha kawaida, tushirikiane, tusiwatenge.
Sasa mnapokwenda huko maeneo ya field, katika mikoa na vijiji mbalimbali katika kufanya hizo tafiti zenu ili kujua pia hali ikoje, huwa mnakaa pia na hawa wanaume au tu mnakaa na wanawake ili sasa wao wanawake watoke wakaambie mme wangu sasa kuanzia leo nitakuwa kanunulie pedi?
Ndio.
Tumefundishwa huko na watu kutoka Flaviana Matata Foundation.
Muha kama hajapandisha jini la kimuha.
Mama we, unasema si bora huyo muha. Mama, kuna kabila liko kwa mama utachalazwa viboko wewe mpaka utajua ujue.
Tutarudi, naona Lina tunataka kulijibu hilo.
Atakuja kulijibu yeye hili swali.
Mwenzangu hapa, mwenzangu kazi na dawa, shoga yangu. Tunaongea tunakula mziki kwa raha zetu. Tukale mziki kwanza. Haiko.
Mama. Ha.
Nimepigwa na bumbuazi, kitu kizito kimenipiga.
Yaani wewe hicho kitu kimekupiga kichwani, mimi kimenipiga mgongoni.
Pale unaniongesha hata sielewi. Natotoa macho tu hapa.
Ukajikuta ghafla umefika Kigoma.
Utafikiri natotoa macho kama muha. Nawachokoza leo.
Watakujia juu.
Hivi wewe kwa nini umenipeleka Kigoma lakini Peter?
Wataacha kukukopesha. Wataacha kukukopesha.
Ina maana mimi mbishi. Mwenzangu na rangi ninapopaka sana kwao. Wataacha kunipaka rangi. Ila mashemeji zangu wala wametuoa Waha.
Shauri zako.
Kwa hiyo hapa jamaa msituingilie, mimi Waha ni mashemeji zangu.
Wamezako Hivyo
Ndio. Bebi wao ndo niko hapa. Tuko hapa, tuko na Linet pamoja na Suzy. Unajua siku ya huu mwezi wote tunaadhimisha siku ya hedhi duniani.
Yes.
Kwa wamekuja hapa kutuhamasisha jamii tuweze kujua umuhimu wa hii siku kwa mtoto wa kike, lakini mbali na kujua tunazungumza zile experiences zao kwa sababu wao wamekuwa wakifanya na taasisi tofauti tofauti katika kuhakikisha kwamba wanajenga uelewa wa masuala ya hedhi na kuvunja ukimya. Sasa ndo tumefika pazuri pale Yusta uliuliza kwamba mnapoenda huko.
Kwamba bwana katika mnawashirikisha pia wanaume, kwa sababu sio unawaambia tu mwanamke bwana mumeo asione aibu, sijui usikae mbali. Sasa kwa sababu unajua mfano huko anapopasemea kwenye hizo changamoto, wewe mwanamke ukiolewa kwanza lazima ukafuate zile mila za mumeo, taka usitake.
Ndio.
Na wewe ina maana usipozifuata zile mila na tamaduni zao, ina maana wewe unaonekana kwanza ni mwanamke jeuri, kwanza hata hukustahili kuolewa katika familia.
Ndio.
Sasa wewe unakwenda tu babe, kwanza waitanage babe. Bwana, leo kule kwenye Flaviana Matata wametuambia iko kwamba mtununulie kwa wale mapedi. Hey. Kwa hiyo Linet, huwa mnazungumza pia na wanaume?
Hatari. Linet, karibu.
Ndio, tuna sana sana sisi tunafanya kazi shuleni na nje ya shule.
Naam.
So tukiwa shuleni, tukiwa tunaongea swala la hedhi hatuwatengi kwenye madarasa, tunachukua shule kwa ujumla.
No.
Kwamba tunachukua watoto wa kike na wa kiume na kuzungumza nao kwa ujumla swala la hedhi. Maana tulijifunza kwamba kosa lilokuwepo ni kwamba pia wanaume hawalielewi na pia wengine wanacheka kwa sababu hauna uelewa.
Na wanacheka. Hivi ushawahi kuona wakicheka?
Yeah.
Kwa hiyo kuna jinsi ambavyo ukiongea na vijana kwa ujumla wanaanza kulielewa kwamba okay, kumbe swala la hedhi ni swala mojawapo la balehe ambalo ni la kawaida, sio la
Ndio.
Kwa hiyo wanavyokuwa wanajua kile kitu ni cha kawaida.
kuchekana kama wanajua. Lakini pia tunaamini kwamba mzazi, kwa sababu tunaamini wazazi wana budget za nyanya, vitunguu, carrot, lakini pia usipoongea na mama na baba kwa pamoja, maana ukisema unaongea na baba peke yake, mama hayupo, baadaye tena unaanza kuleta ule ukakasi.
No. Au mama peke yake.
Kwa hiyo tunafanyaga midahalo na mama na baba, hususan
Ndio.
Sawa sawa.
Mnafanya vizuri.
kwenye shule tunazoenda. Kama tumeenda kwenye shule labda sekondari, kama tutakavyoenda Mwanza, tutafanya kazi na mama na baba wa wanafunzi wa ile shule. Lakini vile vile mara nyingi tunafanya na jamii kwa ujumla. So tunaenda kwenye eneo, tunaongea na wanajamii kwa ujumla umuhimu wa hedhi. Kwa sababu tulichojifunza wao pia hawana uelewa pia zaidi swala zima la hedhi, swala zima la afya ya uzazi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wao wanaamini kwamba hedhi, afya ya uzazi ni swala la mwanamke.
Sawa sawa.
Mwanamke.
Na bajeti yao haimuhusu. Kuna scenario moja ilitokea, tulifanya mkoani Geita.
Tulikuwa tunaelimisha, tulipomaliza kuelimisha tena ilinichekesha sana.
Mm.
Ni mzee mtu mzima, yani anaweza kuwa na miaka 40 hivi.
Mm.
Nikampa zawadi ya pedi, nikamwambia chukua hizi pakti mbili za pedi, peleka nyumbani, utakuwa una binti au una mke.
Mm. Nyumbani.
Akakataa. Alikataa hata kuishika ile pedi, hata karatasi naona alikuwa anaona.
Ndio.
Manini hayo nanipa?
Mwiko, aliona mwiko, nataka kumletea uchuro.
Kwanza unaona manini unampa mami manini hayo unampa. Mambo yenu ya kizungu saa ingine nisikaa kimeta vile.
Kwa hiyo
Ndio.
yani ikabidi sasa nianze kunanio naye.
Kumuelimisha.
Je, sasa nikaanza kumtania tania, unajua ile unaanza kumuuliza kwani wewe una mpenzi anaitwa nani?
Mm.
Sasa unajua utani utani kuna utani tani, basi mpekee kikacha kimoja, yani fungua karatasi, toa pedi moja, kipakiti kimoja, kile kidole kimoja mpelekee.
Mm.
Tukazunguka kwenye kutaniana, mwisho siku akaniuliza nikichukua nikiweka kwenye koti langu ni sawa? Nikamwambia sawa. Kwa hiyo sisi tuna mifuko inaitwa hedhi kit. Kwa hiyo alitoa kwenye ile hedhi kit, akachukua ile pakti moja, akaificha huko.
Mm. Mm.
Nikamwambia sawa. Sasa kaenda akafika mwisho akarudi, akaniambia nimpe na ile ya pili. Kwa hiyo kwangu mimi nilijifunza kwamba ni mtazamo.
Ndio.
Kwake yeye ni aibu, lakini kwangu mimi nilijifunza kwamba ni mtazamo, jinsi ambavyo tumekuliwa, tulivyolelewa, swala la hedhi kwa mtoto wa kiume ni nini.
Mm. Sawa sawa.
Hata tukienda kuuliza majumbani, utakuta hata dada amesema hapa Yusta kwamba yeye mume wake anamnunulia pedi, lakini katikati yetu hapa tunaweza kuwa tuna wapenzi hawajui hata siku zetu.
Mm. Ni kweli. Hawajawahi, ni kweli.
Tuanze kwa Suzi, anakununulia bebi wako?
Kwanza tarehe anaijua mzunguko.
Halo.
Hilo swali nimelipenda kwa sababu
Kwa sababu unajua pia kwenye hili swala unajua kuna mwanaume hajui mzunguko wa mwenzi wake.
Ndio.
Lakini pia katika ule mzunguko unajua, na ndio maana hata kuna wakati zinatokea mimba ambazo hazitarajiwi baina ya wawili, kwa sababu pia ya kutofahamu vitu kama hivi.
Ni kwa sababu ya mambo hayo hayo.
Na pia kwenye mizunguko unajua pia kuna vijitabia fulani huwa vinatokea mwanamke akiwa katika mzunguko wa zile siku za hedhi. Kuna mwingine kwa mfano mimi huwa ninakuwa na hasira na njaa inaniuma sana nikiwa
Unakuwa off mood na mzee anaelewa.
kwa hiyo sasa anaelewa, anajua kwamba tayari.
Haya Suzi, umeperushiwa mpya. Mimi mwenzenu sina mpenzi, kwa hiyo msiniulize.
Mbona jitoa haraka?
Mimi sina mpenzi.
Ili swala linaanzia kwetu sisi.
Naam.
Unajua mpaka tutoke tuende kuongea na wengine, lazima kwetu sisi tuwe tumehakikisha mambo yako sawa.
Naam.
Ndio.
Unaweza wanasemaga Waswahili, toa boriti ndani ya jicho lako ndio utoe
Ndio utoe kibanzi kwenye mwenzio.
ndio. Kwa hiyo sisi wenzi wetu wanajua na unamwagiza anaenda kukuletea na anaelewa
Mm.
Okay.
kila kitu.
Mm.
Na hii kitu ni nzuri kama wewe umeshazungumza na ili utoke nje kuzungumza na wengine, lazima uzungumze ndani.
Sawa sawa.
Ndio.
Huwezi kwenda kuzungumza na mtoto mwingine wakoko hujazungumza naye ndani. Huo utakuwa ni uongo.
Mm.
Ndio.
Ndio. Kwa hiyo kwangu ni ndio anafahamu.
Haina shida. Mimi nakumbuka, ngoja mimi niwape story. Nakumbuka nilipopata hedhi kwa mara ya kwanza, tafuta bonge wa mtambala.
Sepe ile bwende.
Bonge wa mtambala, afu sikusema sikusema.
Kwanza nani alikufundisha kuweka mtambala? Ulijuaje kala iko tambala?
Shoga wenyewe kwa wenyewe mashuleni. Wenyewe kwa wenyewe mashuleni. Kwa sababu hata walimu walikuwa hawazungumzi.
Sasa kwa nini ukusema sasa? Kwa nini ukusema?
Ai, nilikuwa naogopa tu, siwezi kumwambia mama, ndo hivyo, ndo hivyo yani sasa si nilikuwa sina
Sasa unaogopa nini?
na hiyo
ujasiri wa kuongea, yani ndo hivyo.
Lakini pia hii kitu hii anayoongea dada Rita ni ukweli.
Rita. Mm. Mm.
Unajua kwa asilimia kubwa, asilimia 82 ya mabinti hawaandaliwi kimwili na kiakili wakiwa
Mm.
Ndio.
wanaingia kwenye hedhi,
Hedhi. Mm.
Balehe tuseme.
balehe. Taarifa nyingi sana wanazisikia kutoka kwa marafiki zao na kwenye jamii, na zingine zinakuwa si za kweli.
Mm.
Kwa hiyo kina mama hawazungumzi na watoto pia ndani ya familia.
Sawa sawa. Sisi kwetu.
Unakuta wanamsukumizia mzigo mtu mwingine.
Mm.
Kuna story moja ya shangazi, eti, mama mtoto anamwambia mama na tatizo, anasema no, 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 usiongee na mimi, kaongee na dada, kaongee kwa shangazi.
Nenda kwa shangazi.
Ili swala sio la kuongea na mimi ni
Mm.
Uoga.
uoga na ni vile vitu ambavyo tumevipandikiza ndani yetu. Tunatakiwa wote tujue kwamba swala la hedhi ni swala letu sote.
Mm.
Sio swala la shangazi, sio swala la bibi, sio swala la mamkubwa
Bibi au mamkubwa au dada.
Mm.
wala dada.
Kwa sababu sasa fikiria kama wewe unaishi Dar es Salaam, haya mzazi akaa Tabora huko.
Yani
Imagine.
Utamsafirisha mpaka Tabora au ndo mtampigia simu?
ndio.
Haiwezekani.
Lakini pia ile swala la kutenga baba aongee na vijana, mama aongee na mabinti sio sahihi. Baba pia ni wajibu wake kuongea na binti yake,
Sawa sawa.
Kuhusiana na hedhi.
kumueleza kwenye masuala. Hii kweli, hii kitu inaweka uwazi ndani ya vitu vingine mtoto hawezi kuvificha.
Wow.
Unajua kwa
Mm.
Ndio.
sababu gani? Kwa sababu anajua baba mimi nikimueleza vitu ananielewa.
Mm.
Ananielewa.
Ila tukishaweka zile class madaraja yale, watoto wanaogopa, ndio hivyo wanaenda kuongea na watu wengine.
Mm. Mm.
Kuna story moja ngoja niwapatie.
Kabla hujaenda kwenye hiyo story, Rinet kuna kitu
Unataka
nilikuwa nataka kusema kwamba psychologically, yani masuala ya kisaikolojia yanaonyesha kabisa hasi ikiongea na chanya uelewa unakuwa mrahisi zaidi.
anataka kusema. Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo baba akiwa anaelezea swala La muhimu
La hedhi, tuweke hedhi.
tunaanza la muhimu, tunajua kwenye familia linavyolichukulia.
Okay.
Sasa hebu piga mkazo kama baba akilielezea swala la hedhi ndani ya nyumba linavyoelezeka.
Ndio. Hatari.
Na ndio maana unakuta vijana wengi ambao hata wa kike walioweza kulelewa na mzazi baba afu akawa mwazi baba, ukuaji mwingi wa watoto hawa unakuwa na matokeo chanya. Kwa hiyo unakuta wanakuwa na utofauti.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Lakini pia watoto wa kiume, yani swala la hedhi linaongelewa sana kwamba apewe taarifa mtoto wa kike.
Kwa upande wa watoto wa kike.
Je, unawapa taarifa wote wawili wakiwa pamoja au ndo unawatenga kwamba leo nitaongea na mwanangu wa kike, kesho nitaongea na mwanangu wa kiume?
Leo nitaongea na Albert, kesho nitaongea na Usu.
Kwa nini unawatenga wakati dada alisema kwamba wanatakiwa kujua mzunguko? Katika tafiti na program tulizozifanya, wanataka kujua mzunguko ili wafanye tendo la ndoa tu.
Ndio.
Zaidi ya hapo
Hey, hakuna.
Hiyo mbona iko wazi?
hawataki.
Hiyo
Kwa hiyo
Ajua kwamba leo hapa sisababishi.
iko wazi mwenzangu. Kwamba nikiingia mama utanasa watunasi. Tutanasa ndio basi.
Ai.
Okay, good like that.
Anamsikilizia.
Sasa sekunde 30 30, sijui tunazibajeti vipi? Tuanze na Suzi.
Okay.
Kwa kumalizia mpenzi wangu.
Kwa kumalizia, mimi nilikuwa natamani story kwanza nimeiacha. Kwa kumalizia,
Hiyo story hebu ifupishe shoga yangu.
Ifanye yani
Tusikuka. Sio kusema wamenikatili jamani, ukatili wa kijinsia mpaka studio nimekutana nao.
story yangu.
okay. Nilikuwa nataka kusimulia, kuna story moja nilikutana nayo. Binti ameingia kwenye siku zake, ndo mara yake ya kwanza kuona kama dada nani Yusra alivyokutana nayo, Yusta alivyokutana nayo, yeye aligeuza sketi.
You star.
Yule binti akugeuza sketi, alirudi akafika nyumbani akamuuliza mama.
Ndio.
Mama yuko busy na simu.
Ndio.
Akamwambia usiongee na mimi, ya
Wazazi wa mwendo kasi.
Mwenzangu, maana hicho kizazi cha sasa hicho.
usiongee, ya usiongee na mimi, nenda kaongee na dada, mdada wa kazi.
We?
Ha.
So dada ya mdada wa kazi.
Don't tell me. Nyie.
True story, ni story ya kweli.
Ha.
Mdada kazi akafanyaje?
Mdada wa kazi naye ana aibu.
He.
Ya, binti akamwambia mimi siwezi kukwambia, nenda kaoge. Sasa ameoga lakini bado vile vitu vinaendelea kutoka, damu bado inaendelea kutoka.
He. Vinatoka, ndio.
Binti akatoka hapo akaenda kwa mkaka wa kazi, mkaka wao wa kufungua ya houseboy.
Houseboy.
Akafika akamuelezea. Houseboy alimsaidia. Kumsaidia kwake alimwambia nenda kaoge, nitakuletea kitu cha kufanya nini?
Cha kuweka.
Cha kuweka
Cha kuweka, cha kujikinga, lakini pia nitakupatia dawa. Hiyo dawa itakusaidia hutaumwa tena.
He. Mama yangu.
Maana alikuwa anapata na maumivu.
maumivu, yes.
Maana ndo mara ya kwanza na hajawahi kufundishwa.
Ndio.
Maana tunasema hivi vitu tuwaambie watoto wetu kabla, mapema.
Sasa mbona gani panado au
Kwa hiyo ikawaje
Yeah.
alfajiri?
sasa hii?
Tunaenda kwenye conclusion. Binti aliletewa pedi akavaa kweli, ila kijana baada ya hapo akaanza kumuingilia binti, akawa anamuingilia.
Mama yangu.
Astaghfirullah.
Baada ya muda mtoto ni mdogo, yuko shule, akabeba mimba. Kosa ni la nani?
La mama yake.
Ya, kwa hivyo vitu tunatakiwa
Aisee, nakupenda sana mamangu.
Kosa la mama yake.
hivi vitu kina mama pia tuwe wawazi, kina baba tuwe wawazi, tuongee na mabinti zetu.
Yes.
Lengo letu ya.
Sawa. Asante Suzi, samahani nimekukatisha shoga yangu.
Sawa.
Linet,
mimi sekunde zangu 30 naomba nizieleze kwa kihivi.
sekunde 30 tu shoga yangu.
Swala zima la mila na desturi liangaliwe kwa upana, jinsi gani ambavyo tunaweza tukaongea kwenye jamii yetu kuvunja hizi mila na desturi.
Sawa sawa.
Lakini miundombinu, hawa wanafunzi wanakosa shule, wengine unakuta kutokana na miundombinu, hakuna pedi shule,
Sawa sawa,
Kabisa.
hakuna vyoo, hakuna maji pa kutupa pedi.
sawa sawa. Maji pa kutupa hiyo pedi.
Kwa hiyo pia hivyo viangaliwe.
Sawa sawa.